Unavyofahamu swala la teknolojia bwana, huku duniani linazidi kukua na kibongobongo tunajitahidi kweli kupambana kuhakikisha tunaenda nalo sawa, na ukifuatilia sasa hivi mchongo wa kujihudumia mwenyewe ndio habari nzima, hasa kwa hapa ndani, hasa kujihudumia kwenye ATM, na ukitembelea baadhi ya sehemu kuna huduma mbalimbali umekuwa ukizipata kwa kujihudumia mwenyewe, yani unatia fedha unapata huduma aidha ni ya malipo ama ni ya nini. Sasa kwenye huu mchongo wa kunywa maji kwa kujilipia mwenyewe, huenda ukawa ni mgeni kwako au ulishauona kwa nchi nyingine au hata hapa Bongo, lakini hii kwa hapa stendi ya mawasiliano hii ya daladala ya hapa ni mchongo mpya, na mimi nimegumiana nao nikasema ngoja hebu nikusanue kuhusiana na hii. Hii ni mashine ambayo mtu anajihudumia mwenyewe, yani unataka kunywa maji kwa shilingi 200 unakunywa lita moja. Tofauti na ile ambao ulikuwa unaenda kununua labda shilingi 500 nusu lita na nini. Hapa unachukua unatia shilingi 200 unakunywa maji aidha ni ya baridi au vuguvugu, yani unaotaka wewe, afu unajihudumia unasepa. Mwenyeji wangu ni huyu hapa, atanielewesha zaidi kuhusiana na hii.
Tumewaweza kuwawezeshea wananchi wetu kwa kuwapatia maji ya bei nafuu ambayo ni safi na salama kwa kuja katika mashine yetu aidha na shilingi 200, 500 mpaka 4000, inategemea ni yeye kiasi gani ambacho anahitaji. Akishafika kwenye mashine yetu, hapa kuna sehemu ya kuwekea hela, kuna sehemu ya kuwekea coin, kuna sehemu ya notes na kuna sehemu ya kadi. Atapoweka hela yake atabonyeza vitufe vitatu kabla ya kuanza kuchota maji. Cha kwanza atabonyeza ozone, ambapo ataua vijidudu kwa kusterilize chombo chake cha maji. Akisha sterilize atabonyeza kitufe chochote hapa kati ya hivi viwili, either cha cold au cha normal. Hapo anaweza kujipatia maji yake safi na salama ambayo yana viwango vya TBS.
Swala la kuweka maji hapa na hivi chupa, mtu akija na chombo chake ama inakuwaje?
Yes, hapa tuna vyombo vyetu ambazo ni hizi hapa chupa za Heritage Drinking Water ambapo inapatikana kwa shilingi 500. Chupa hizi mtu anaweza akazitumia mwezi, miezi miwili au mitatu, inategemea na yeye na mapendekezo yake. Lakini pia anaweza akaja na chombo chake binafsi kutoka nyumbani kwake na kujipatia maji ya Heritage Drinking Water.
Sawa, kwani mmeanzia hapa ama mko sehemu mbalimbali hapa Dar?
Kwa hapa Dar es Salaam tuna mawasiliano, tuna Kariakoo pale Shimoni sokoni. Tunategemea pia kufungua Tegeta Nyuki na Buguruni. Yani tunataka tupanuke zaidi, na kwa sababu vyuo vimefungwa, ila project inaendelea mavioni. UD tayari tushafunga, sasa hivi tuko tunafuatilia NIT then na Ardhi University. Yes.
Sawa, safi. Mimi nimependa, ni idea nzuri. Watanzania wanauelewa wa kutosha kuhusiana na hii.
Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha kabla ya kuanza kutumia hii mashine. Ndio maana leo tunafanya uzinduzi kwa ajili ya kuongea na wananchi na kuwaelewesha jinsi ya kutumia hii mashine. And apart from kuzindua tu leo, kila siku mtu lazima awepo. Though hii ni self service, lakini lazima mtu awepo kumpa mtu elimu jinsi ya kutumia hii mashine. Hivyo tu ndugu.
Baada ya hapo watu wakishakuwa na uelewa, kwa hiyo kutakuwa mna mtu ni anakuja mwenyewe anajihudumia na kusepa au?
No, mtu lazima awepo kwa ajili ya uangalizi. Maanake kuna mtu mwingine atakuwa anahitaji chupa, kuna mtu mwingine atakuwa amekuja na hela, atakuwa anahitaji chenchi, lazima apate vitu kama hivyo. Yes, yeah.
Sawa, mmesema ni maji ya Dawasco tu. Mwingine atasema ah, kwani yani mimi nikalipia maji ya Dawasco kweli na nini?
Ni maji ya Dawasco, lakini maji ya Dawasco kwa mfano ukichota bombani lazima utayachemsha au utaweka vile vidonge vile vya kuua vijidudu. Lakini sisi kwenye hii mashine yetu tunayachuja au tunayachakata yale maji. Kwa hiyo yanatoka ni safi kabisa na salama. Ndio maana kabla ya kuanza huduma yetu tumepeleka TBS kwa ajili ya vithibitisho na ubora wa maji haya. Ndio maana tumepewa go ahead ya kuanza kuuza maji haya.
Hii mashine inatumia umeme.
Yes, inatumia umeme.
Na ni masaa 24 huduma hii.
4 yes, 24. Yeah.
Yaani ni kama ATM tu hivi, yani unatia.
Unakuja tu mwenyewe hapa unajihudumia, yani self service kama hivyo, yani unakuja unaweka hela yako au kadi yako hivyo unapata huduma yako.
Bana, mambo vipi?
Safi kama kubwana kwaje?
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, wewe dereva hapa au conductor?
Ah, mimi conductor.
Conductor. Wa basi za wapi?
Gongo la Mboto mawasiliano.
Gongo la Mboto mawasiliano. Mchakato huu kwanza vipi? Hii mashine ushawahi kuiona duniani kote?
Mashine sijaiona, hii ndio kwanza hapa nimeiona hapa. Ndio maana nikamuuliza dada, hii mashine hii Inahusiana na nini? Ndio dada akanielekeza. Akaniambia kwamba hii mashine bwana ya maji. Nikamwambia maji haya maji vipi? Akaniambia maji ni maji safi. Ni yanauzwa kwa shilingi 200. Nikamuuliza maji haya yanatokea wapi? Ndo akanionyesha tenki ile hapa ili. Akaniambia kwamba maji yanatoka hapo, yanaingia hapa kwenye mashine, yanachujwa, yakitoka hapo yanakuwa maji ni safi kabisa.
Yeah. Lakini huu mchongo unaozungumziaje? Kwanza umekaa maeneo yenu haya sokoni, yani ya stendi kama hivi.
Yaani kwa sababu hapa stand hapa kwetu hapa kwa hapa lipowekwa hapa, kwa sisi kwamba tunashukuru na tunafurahi kwanza maji yenyewe kwa ni bei rahisi ni 200, alafu kwamba tunaambiwa kwamba ni maji safi kabisa. Kwa upande wangu mimi hapa kwamba naona ni sawa kabisa, alafu tunafurahi.
Mimi nimekuona ukiangalia sana nikakahisi labda utakuwa naona unashangaa unawezaje kuweka hela maji yakatoka, au hilo halijakushangaza?
Na hilo pia limenishangaza, maana kaniambia kwamba wanatumbukiza hela kama katika mchezo wetu ule wa mtani wa Dubwe. Ndio kaniambia kwamba wanatumbukiza hela, alafu ndio maji ukibonyeza hapo maji yanatoka fresh.
Kizungu zaidi.
Kizungu zaidi.
Bwana, haina noma bwana.
Asante sana.